Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limethibitisha kumkamata na kumfanyia mahojiano mbunge wa Kigoma mjini na kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe kwa tuhuma za kutoa maneno ya uchochezi. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema kuwa Zitto anatuhumiwa kutoa maneno hayo ya uchochezi wakati wa mkutano wake wa hadhara uliofanyika katika eneo la Kijichi jijini Dar es Salaam.
Kweli Mheshimiwa Zitto Kabwe amekamatwa na anaendelea kuhojiwa na Jeshi la Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, na makosa aliyopelekea kamatwe ni kufuatia matamshi yake ya kichochezi na uchonganishi ambao anaufanya kwa makusudi, na matamko hayo ameyafanyia kule Kijichi. Kwa hiyo jarada linapelelezwa na kanda maalum mkoa wa kipolisi Temeke. Matamshi yake ni kama anavyosema ni ya kichochezi. Yeye anatuhumu CCM, lakini anaituhumu serikali kwamba inaua watu, na tunapomtaka athibitishe kwamba serikali imeua wapi, CCM imeua mtu lini, anashindwa kuelezea. Lakini tunayo clip ambayo alirekodiwa wakati anaendelea kutamka maneno hayo, na lengo lake ni swala tu la kuchochea, kuchafua mahusiano kati ya serikali na wananchi, kati ya jeshi la polisi na wananchi.
Mwingine, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limethibitisha kuwa mpaka sasa watu watano wamekufa kufuatia mvua kubwa zilizonyesha hivi karibuni katika jiji la Dar es Salaam. Mkuu